Waxaan u malaynay waan ila cilmi geliyey, wax badan baan nagala hadlay. Maanta waxaan isku imaanay arrin khayr leh inaan madarasooyinka lacag u gurno. Ilaa meesha dad badan iskugu imaado, badi siyaasina lagama waayo. 2022 waxaan samayn doono census inuu soo socdo, macallimiintani la hor taagan yahay, dad xun inay jiraan. Ducaale maanta wuxuu sheegin uun inay dad loo xiiri doono, maxay ahayd, boon iyo birisna loo kala bixi doono, laakiin waa la kala baxay. Wixii soo socdo diyaar baan inaan ka hor tagno waxay yihiinbo. Ilaa haddaan ku noqdo arrinta maanta meesha isku imaanay, Bwana Naibu wa Rais, sisi tunataka kukushukuru kwa sababu hii mara ya pili mwezi huu wewe umefika hapa kuja kusaidia madarasa na institutions ya elimu yetu ya Kiislamu. Nataka kukujulisha ya kwamba madarasa na duksi ni kiwango muhimu kabisa ya maisha yetu hapa. Utashangaa kujua ya kwamba access ya primary schools ya watoto ambao wanatakiwa wawe kwa primary ni 32%. Lakini wale wako kwa duksi na madarasa ni 71% ya wale watoto ambao wanatakiwa wawe hapa. Ni kuonyesha ya kwamba jamii ya hapa wanatia maanani hizo madarasa na duksi kuliko elimu na kitu kingine chochote. Kama umefika hapa na umefika juzi na umekuja wakati mwingine kuja kusaidia madarasa zetu, ni kitu ambacho inaguza maisha ya hao watu na ni kitu ambacho tutakumbuka maisha. Sisi tukiwa county na tukijua ya kwamba hii ugatuzi imeletwa wananchi wenyewe wajiamulie vile watatumia rasilimali zao, tumeamua ya kwamba kusaidia kusimamia na kushughulisha madarasa na duksi katika maisha yetu na maendeleo yetu na uongozi wetu itakuwa kitu ambacho tutatia maanani. Tumetengeneza directorate ya Religious Affairs. Financial year iliyopita tulisaidia madarasa 18. Mwaka huu tutasaidia madarasa 24 na university moja. Tunataka kuanzisha pilot program hapa tukishirikiana na National Council for Nomadic Education ambacho itaunganisha madarasa, duksi na elimu ya kawaida, ambayo Garissa ndio itakuwa kaunti ya kwanza ambayo hiyo integration itakuwa piloted kwa ujumla. Na ningependa kuuliza ya kwamba kwa sababu ni uamuzi wa wananchi, hata CDF wakubaliwe kutumia pesa zao kwa madarasa na duksi kama kiwango cha elimu. Tunashukuru kwa sababu umejumuika na sisi leo kufungua maji na maendeleo mengine. Tukishirikiana na national government, sisi tuko tayari kusimamia mahitaji ya wananchi hapa na kushughulika kwako na kuja kila wakati ni kitu ambacho tunatia maanani. Kwa hayo machache, nataka tuingilie yale ambayo imetulete hapa kuchangia pesa, na ningependa kumkaribisha naibu wa rais aje atuhutubie na atuongoze. Karibu mheshimiwa.